Nafikiri ni namna gani wananyumbulika kwenye muundo wao kulingana na staili yao ya uchezaji. Tunajua Fadlu tangia amefika muundo wake ni 4-2-3-1, lakini una variate kulingana na situations tofauti ambazo zinatokea kwenye mchezo, kulingana pia na namna timu pinzani inavyozuia. Muundo wao wa 4-2-3-1 unaweza tukautanua hivi kwenye full pitch, lakini unaweza kubadilika sasa kuanzia hapa kulingana na moments tofauti. Moment ya kwanza ni ile moment wao wakiwa wanafanya build up. Simba ni timu ambayo inafanya build up kuanzia nyuma. Mara nyingi huwa wanabadilika, wanakuwa ni 4 3 4 3 1. Kwa maana gani? Hao mabeki wa pembeni wana advance juu zaidi sana viungo katikati, nyuma wanabaki watu watatu kwa ajili ya kuanzisha build up kuanzia kwenye lango lao. Na nia tunajua obvious, nia ya kuanzisha build up kuanzia nyuma ni kukwepa kupiga mipira mirefu ambayo mara nyingi huwa inapotea kwenye concentration ya watu wengi. Kwa hiyo wanaanzia nyuma kwa pasi fupi, lakini za malengo. Wakilenga nini? Lengo la kwanza ni kuattract pressure kwenye goli lao ili wapate nafasi katikati ya mistari ya kuweza kufika kwenye lango la mpinzani wao. Kwa hiyo hata leo tutegemee hivyo. Na kwenye engo hii tunajua build up ya watu watatu, hata timu pinzani kipress na watu watatu bado hawa watakuwa na engo nyingi sana za kuweza kuprogress, kwa sababu wana watu watatu nyuma, lakini kuna angles tofauti pembeni, katikati na nyuma huu mstari wa watu watatu. Lakini tutegemee kuona hawa wakipress na mtu mmoja, kwa sababu tuliona wakipress na Makambo peke yake kwenye mechi zilizopita dhidi ya Azam na Yanga na Singida. Kwa hiyo kwa siku ya leo kwenye situation kama hii sitegemee kuona Simba akipata shida kwenye build up. Wana quality nzuri ya wachezaji, lakini pia wapo wengi nyuma. Lakini kwenye kuendeleza mashambulizi nafikiri ndio sehemu ambao Anicet anaweza kama amewekeza nguvu zaidi. Na Simba kwenye eneo hili wanaendeleza mashambulizi na njia mbili. Njia ya kwanza ni njia ya katikati kwa Ngoma pamoja na Kagoma kuweza kuwatafuta Kibu Dennis Prosper, Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua nyuma ya mstari wa watu watatu wa Tabora au nyuma ya viungo wa Tabora. Lakini njia ya pili ni njia ya pembeni baada ya njia ya katikati kushindikana. Njia muhimu ni ya katikati kwa sababu unafika haraka kwenye goli la wapinzani. Lakini kama wapinzani wapo compact, wapo pamoja sana, wanafika sana kwa viungo wako, itabidi uchague njia ya pembeni ambayo ina Zimbwe, ina Kapombe, na tunajua uwezo wao kupeleka timu mbele, kusaidia progression ya build up. Lakini kwenye kupenya tunajua Simba huo viungo wao washambuliaji wanaingia ndani au kama viungo mmoja atatoka nje basi fullback ataingia ndani. Mara nyingi wanategemea hizi triangles za pembeni mwa uwanja. Lakini upande wa kulia kadhalika. Sasa tutegemea kuona hizi shapes zikiwa zina variate kulingana na hiyo situation ya kutengeneza triangles. Triangle inaweza kutengenezwa na Ahoua, labda Kibu pamoja na fullback, au fullback anaweza kabaki akawepo Ngoma kuja kutengeneza hii triangle. Nia ni nini? Nia ni kutengeneza overloads. Overloads ni kuwazidi idadi wapinzani wako ili kuweza kutengeneza combination na kuweza kufika kwenye eneo la mwisho kwa ajili ya kutengeneza nafasi. Kadhalika upande wa pili itakuwa hivyo hivyo. Na tutegemee kuona creation ya chances kutoka kwa wachezaji wa pembeni kwa maana process, lakini cutback zile, lakini tutegemee kuona viungo washambuliaji wakipiga zile pasi mpenyezo kwenye eneo la mwisho kwa ajili ya kutengeneza au kutengenezeana wao. Mkubwa atakayekuwa na lengo ni Ateba. Nafikiri hadithi ya Simba kwenye kushambulia kwa siku ya leo itakuwa kwenye situation kama hiyo.
Okay.
Yep.
Well, kwa kifupi kwenye kuzuia kwa upande wa Simba Sc.
Kwa sababu wao momenti nyingi itakuwa ni possession. Pale utakapo dispossess, utakapopoteza mpira, anza ku counter press, anza kuzuia unapopotezea mpira. Lakini ukishindwa kuanza kuzuia unapopotezea mpira, hakikisha basi huko nyuma una bima. Nikimaanisha kwenye hii mistari miwili ya mwisho kama walivyosimama. Ina maana kama mfano shambulizi litapita upande wa Kapombe, basi Kagoma si ndo anaenda connect, basi Ngoma awasecure hawa wawili. Lakini kama litakuwa linapita upande mwingine, basi at least kuwe na kiungo mmoja anaenda connect, kuwe na kiungo mmoja anayeweza ku defend counter attack, kuzimeza counter attacks kwa namna ambavyo Prison wanaweza wakazishambulia. Kwa hiyo naamini kama watacheza na script hiyo kwa ufanisi mzuri wa momenti nyingi watakuwa wakidispossess wana regain possession, wakidispossess wana regain possession. Naamini wakifanya hivyo wanaweza kushinda mechi.